Kabisa mpenzi mtazamaji, zinakika dakika 43 baada ya saa 2 asubuhi masaa na majira ya Afrika Mashariki. Unaendelea kunyonya utamu wa Art and Culture Monday papa hapa ndani ya Kenyatta University Television Rise Today Show. Saa hizi nataka niungane na Joshu Poet. Nilikwambia kuhusu Joshuology, nikakwambia Joshuology ni show ambayo imeweza kutengenezwa na Sun at Rise Concepts ambao wanaensure ya kwamba wanakuletea infusion ya lugha zote ambazo Joshua ameweza kuzilearn chini ya hii dunia. Naongea kuhusu lugha yake ya mama yenye ni Kikamba, naongea kuhusu lugha yake ya mtaa yenye ni Sheng, yenye kila kijana ndo anaelewa. Hiyo ndo lugha yenye ushikanisha Mturkana na Mkikuyu, wanaweza kupatana mahali katikati. Vile vile kuna Kiswahili na kuna Kiingereza. Hizi lugha zote ameweza kuhakikisha kwamba kila lugha ana infuse pale ndani, anakupatia uhondo. Uhondo unakuwa mtamu, anatoa nyoka pangoni. Ni spoken word. Yeye ni mnoma tena zaidi kutokana na hiyo spoken word yake. Yeye ni mtu ambaye aliweza kusomea maswala ya communication. That's why when he tells you he's giving you word that is spoken, he does it effortlessly. Ameweza kukuwa na Sun at Rise, tumeiona Sun at Rise iki-evolve, iki-grow to what it is now. Kuna time Sun at Rise was a show, sasa ndo the concept is the show, but saizi Sun at Rise is a concept that is bringing shows for sustainability. Na hii show ambayo inakuja April inaitwa Joshuology. Anasema pale hivyo anakupatia an exploration of alchemy. Itakuwa inaingia pale hivyo YWCA opposite Nairobi School. Na siwezi taka tuongee zaidi kama yeye mwenyewe manzi hajatusalimia. Imekuwa very long time kutoka nipate na Joshua, especially on this set. So atuambie life imekuwaje, umekuwa umepotelea wapi na kipi kipi ya mzee.
Asante sana, man. Thanks manze. Nafurahi kukuona, bro. Yeah. Acha niwasalimie. My name is Joshu Poet. I am a contemporary writing and performing poet, spoken word artist from Kenya, based in Nairobi, Kenya. And I am also a storyteller and events curator. Na kwa hiyo connection ndio maana tuko hapa kuongelea Joshuology manze, show ina come up. Apart from all that, I am a founder of Sun at Rise, which is a brand that is bringing shows to life. Na I am a co-founder kwa another brand which is called Sana Fusion. Yes.
Sanaa Fusion.
Yes.
Sanaa Fusion imegrow to a point saizi you are able to do ticketing.
Yes.
Mnaendelea tu kutoatoa nini zenye zinaumizaga wasanii. Wasanii keep saying hakuna do, but we know where the doors are.
Wasanii kabisa.
Mnaenda mkinini kuleta sustainability.
Do. Yeah. Manze.
Inafika mahali you've been working with a lot of artists kwa hizi show zako as a show curator.
Sure.
Tuambie kuhusu evolution kiasi ya Sun at Rise.
So tulianza 2021 August back in Narok. Sun at Rise ilikuwa just a phrase, ilikuwa one day see your sun to eat a rice, one day pia sun at a rice.
Pia Sun at Rise.
And then we did it, ilikakuwa kama anthem. So every time tukiendanga, nikipandanga stage, nilikuwa na piga hiyo anthem and then people would like go crazy. And then I was like, is there's something here we need like to tap into the value of it. So that's why tulicome up na hiyo brand Sun at Rise, which imekuja kukua company by itself. Ile sasa ina bring my events, sana sana focusing on live band na poetry na spoken word art.
A vision of poetry, spoken word art and music, live music.
Yes.
Inakuwa kama ni sahani basi tunaundia vijana kusupport talent development, then wote wanakuwa pale hivyo. Juu hapo hivyo kuna instrumentalist atakulia, kuna vocalist atakulia, kuna spoken word artist atakulia, na kuna curator pia atakulia.
Kuna instrumentalists, kuna vocalists. Yes. Kuna curator atakulia, kuna watu wa mapicha,
Yeah.
designer wa maposta.
Tufanye hivi, wasio wamemiss mistari yako.
Yes sir. Yeah.
Na pia 2026 manzee utanote, tumetamba siku hizi tuko na fan base mpya, fan base ya Gen Z.
Amazing.
So kuna wale ambao hawajasikia hii lyrical prowess, tuwaguzishie moja.
Amazing man, congrats. Ah, kabisa. Tuwapigie gani katikati hizo tatu?
Kati hizo tatu.
Kuna Mkenya, Get Paid na Bwana Nipe.
Haya, tufanye aje?
Tuanze na Mkenya ndo wa feel encouraged.
All right.
Tutamaliza na Bwana Nipe kule mwisho.
Okay, sawa.
Si ndio?
Yes.
Hii ni yako we Mkenya, everyone who is a Kenyan. Unajua saizi kuna Kenyans wengi sana.
Wakenya ni wengi.
Nilimsikia kiongozi wa PLP Martha Karua akiteta ya kwamba kuna hadi Wahindi na Wachina wamewasha kuwa Wakenya kutuliko mazi.
Wenye ni Wakenya.
Kenya, sikiza Joshy Poet.
Kabisa, thank you, thank you. Kenya politicians ni celebs. Kenya celebs hawamake enough. Vaa soft ndutoboa, rasta ni nasio matundi toboa. Usanii lazima inilete do. Silingi ndukambaye nenukie muyota ndenge. Mkenya we ni hard worker. We unajua kukatia, we si wanka. We unapiga kazi, we si ghost worker. We unakata ama unawaka. Mkenya, I salute you. Mkenya we ni tenant na pia parent. Apparently unalipa rent, unalea kwa bidii, we si mlazy. Mkenya ni nani? Hiyo ni swali mboga. We si vegetarian, unakula nyama. Tunajisifia mastaa kina wanyama, na roho zuri utaipata kwa wamama. Baraka baraka zinatuandama. Live simple boy, ukitaka kuwa msanii kachore mistari, sio lazima jina, watakuita star. Kuwa nameless. Ukitaka plan kachonge matawi. Furaha yetu hawaelewi, wanasema uchawi. Na siku ya birthday jiachilie, umejifunga sana. Mkenya, I salute you.
Na kama wewe uliweza kuzaliwa leo, wewe Mkenya ambaye umeweza kuzaliwa 2nd March, please leo jiachilie.
Jiachilie. Happy birthday.
Happy birthday kutoka kwake Joshy Poet live on Art and Culture Monday.
Kabisa.
So umeweza ku evolve in terms of shows kuweka from that slogan, catchy slogan, memorable slogan, slogan yenye imejaa hope kwa vijana kukua mpaka kampuni.
Yeah. Yes, sir. Yeah.
So what is Joshuology? And ime take months juu mara ya kwanza kusikia Joshuology ilikuwa in the month of January.
Yeah.
Boni alikuwa ashaanza kukupanga panga hapo hivyo kwa lineup akisema kuna bishti yetu ako na show 25th April.
True.
Niko like, wow, 25th April nakaa mbali.
Tukapa, yeah.
Tuambie zaidi kuihusu.
Nice. So Joshuology ni it's a studio album. It's a studio poetry album which came about last year. Nilikalia November na deck, so nikaandika 16 pieces. So then when we went to record, producer akanishow niaje, actually if we play this live itakuwa fiti sana. And then under Joshuology tukuwa na the annual showcase, so sikuwa na idea what showcase ya hii mwaka itakuwa. And then I was like, yeah, Joshuology it is. So wacha tuipige kama album, but wacha pia tui play live na band on the 25th of April, itakuwa Sato. Alafu yeah, Joshuology mazee iko na Kikamba ndani, iko na Kiswahili, iko na Sheng, iko na English, iko na vocals amazing. Yes.
Katiba Article 11 inaongea so much about us promoting our cultures.
Yes. Yeah.
Inaongea so much about protecting the freedom of your story ya media.
Amazing.
Hakuna story is a culture when we are not able to reach our people in their own mother tongue.
True.
So na feel hapo hivyo ni kazi moja, kudos tena zaidi.
Yeah. Asante, asante.
So nimesikia show iko packed to capacity, yani uko na 16 pieces of you na bado kuna live band.
Yes.
Hao wengine wataingilia wapi? Because we are having a poetry and a music showcase.
Yes.
Mtapigaje kuincorporate hawa wase wote? Nani wengine wako?
Oh, yeah.
Juu naona gates ziko open kutoka 3.
Kutoka 3 p.m., yeah.
Kutoka 3 p.m. Inamaanisha hiyo day imepangwa aje pia?
Hiyo day vile imepangwa, kwa sababu tutapatana pale YWCA, mi na band kutoka 2 p.m., tufanye mambo mambo mpaka 3. Now from 3 ndo tunafungua gates, wase waingie, tuweze kuadmit matiko nini nini. Then from 4 show ndo inaanza. So vile tumecurate show, it's a 2 hour showcase, 2 hour packed. So mimi personally I'll play for 1 hour 30 minutes.
And then niko na two featured acts. Moja anaitwa Titus Doc. Mse amazing sana, by the big shout out to Titus. Ako na ngoma mpya inaitwa Majaribu, iko pale YouTube and we check out. Anapiga rap. Yeah, and then tuko na another amazing guy anaitwa Brian Silways, urban spoken word artist from Nakuru. Nakuru na Nairobi collaboration, amazing.
Nakuru, by the way, sijui kama umewahi realize wasanii wengi maji wanakuwaga ni wa Nakuru.
Bro.
But wanatoka Nakuru wakuje wakuje Nairobi.
Wanakuja Nairobi, wanakaa huku.
Wote angalia wase kaa kina Professor Hamo.
True, bro.
Wase kama kina naitwa je huyu Willy Oeba.
Willy Oeba. King Kaka himself.
Wase kama Gabriel.
Ni wengi bro. Hata like kwanza mapoets ni wote.
Ya, nani mwingine Boni?
Yeah, Avril pia.
Avril pia.
Hata kina Saru.
Nyambura anatoka huko. Hey. Nakuru imebebana.
Yes sir.
Nafurahi vile mnapiga hizi collaboration ndio watu pia wapende cities zao.
Yeah.
Unapata wasanii kama wa side za Kisumu, Homa Bay huko. Aminigi yeye ni msanii. Andini sijui hapa perform Nairobi.
Yeah, hata yeah, nasikia ako mbali.
Wasanii pia wanakuwaga mimi ni poetry after lunch. Wanasema kwanza ile siku nitafika pale hivyo Pal ndo nitafeel kama nimefika.
Yeah. Nitafika pale KNT.
So it's a good thing nikisikia kuna
It's a good thing.
Finally, goodbye, snail guts. Hello, human skin. I'm going for the tall one. His legs look perfect for a good itch.
I don't know. I think I have a fever and I don't have any energy.
Yeah, like there's a war going on inside me.
It has to be the pond. Ponds, rivers, and we will keep snails inside them to show how people get sick.
Yeah, and we'll add pictures of safe water too.
Unsafe, don't jump inside. Stay safe and let adults guide. Snails bring danger, don't see. Safe water keeps you healthy. Bilharzia free.
Kabisa kabisa, mpenzi mtazamaji, inagonga dakika 1 on top of the hour, yani juu ya alama ya saa, that is saa 3. Tumetoka ka break kiasi, tunarejea on set. Tuko bado kwa conversation moja kubwa tena zaidi, tukiongelea kuhusu Joshuology. Joshuology nikakwambia si biology ama opposite ya chemistry. Joshuology ni a poetry and music showcase ambayo iko designed kuensure ya kwamba ina promote the art, ina promote the culture na ina promote talent development juu iko made for the youth by the youth. Na yule ambao naongelea, namuongelea kuhusu the founder himself, who is also the founder of Sun at Rise Concepts na vile vile co-founder Sanaa Fusion. Hapo hivyo kwa Sanaa Fusion ukiingia, uweze kuingia www.sanaafusion.co.ke, utaweza kupata advanced tickets za Joshuology. Joshuology inakuja guys, nataka tusikie Get Paid. Get Paid ni spoken word moja noma tena zaidi, itakuwa pia pale ndani ya Joshuology. Joshuology is the only place yenye tunakupatia vitu zitakuwa tunakuguzia guzia hapa na pale, you know, with place tunakujaga tunakwambia hey, hatutaki sijui kupiga performance sana, hey, tungoje ngoje, but with the Josh
Verse alimention chana hizi verse, mbunge alisema speaker hahitaji tutor, the stage is my base, nionyeshe ukuu wako, niimbe wema wako, Mungu anasaidia like Oeba, umenipa second life kama King Kaka, omba kile unataka na utapata, si alisema usiwe na doubt cause time is about. E Baba wasamehe, hawajui kile wanafanya, wengine hawana game, wana drizzle some money, na hii si pom, ni kilio ya homeboys kina G Money, wamejawa amnesia, wako wapi? Wako in absentia, na usikunywe pombe sana utapata dementia. E Baba wasamehe, hawajui kile wanafanya.
Get paid bana.
Umeshikwa na amnesia. Wako hata wao hawakumbuki.
Hapa.
Wako in absentia. Ah, moja kubwa, moja kubwa.
Hatari, thanks man.
Nimeambia watu kuhusu tickets ni 800. Tufanye aje?
Yes sir.
Before pia wewe elaborate on the prices.
Yes.
Waambie mahali wanaweza pata all concepts za Joshy Poet.
Oh yeah.
Mahali wanakupata social media, then mahali wanapata hizi tickets.
Nice. Okay. So sana sana utatucheki pale IG, Instagram, The Joshu Poet, alafu kwa Sanaa Fusion hapo hivyo tumejaza hiyo timeline na maposta, mavida nini, and then utaniget kwa Sanata Rice Co on YouTube, and then also on X tuko pale active sana, The Joshu Poet. So huko ndo utapata mambo zetu yani. Yeah.
25th April 2026 haiko mbali sana mazee, watu wanafeel ikiwa mbali, haiko mbali sana.
Yes.
Na tunasema huu mwaka wa grinding and resilience ni mwaka wa vijana kujipanga mapema.
True.
So the same way wasanii wanajipanga kuensure kila kitu kuhusu show kiko tayari. Right now it is in the month, it is the first week of March and you're doing media tours for the show, inamaanisha ni kitu yenye iko packed.
Yes. Yes.
So the same way mpaka mashabiki wachangamke.
Wajipange mapema.
Kama ni kuchangamka, then unatumia hiyo advantage kuchukua advance.
Yes.
Ukiwa na advance umesave maso mbili mingi, hata unaweza lipia wengine.
So mbili manze, hiyo ni Uber, eh. Eh, manze, si ndio.
Ama muongeze ngata alafu muingie.
Yeah.
So mpenzi mtazamaji, hatutaki tupige show mingi hapa hivi alafu ushangae ya hizi zingine zenye zimebaki ni gani, lakini usisahau there are only two pieces that Joshy Poet has performed today, and on that D-Day, which is 25th April 2026, he will be dropping 16 zenye alitumia months kuunda in the year 2025 ikienda kuisha pale hivyo, to a point producer anamwambia, "He aibuda, itabidi upige live hii kitu."
Yes. True. Yeah. Yeah.
From there akaanza kukusanya kuensure that we are having live, na ni live kali. Umewashapiga shows before zenye zimekuwa na experience ya music and poetry.
Shows tumepiga. Yes. Sanata Rice being one of them.
Hiyo fusion iko aje, imepokelewaje huko kwa community level?
Ah, ni amazing sana actually. That's the future of sahii Gen Zs manze wame embrace sana culture ya live performances, 'cause hata apart from hata poetry fused with music, ukienda hata hizi concerts za wasanii kina Watendawili, kina Njerae, kina you name them, Kodong Clan, like people are really showing up because the culture of live music being played and Kikuyu Love Sessions, yeah, kuna ingine nimecheki inajiita Vibandaski ama ndo Kibandaski Sessions.
Pia Kikuyu Love Sessions.
So imekuwa amazing kwanza now it's like people are all like wasee kuwa wana smile like it's kama wameona kitu magical, like it's funny, it's just something out of this world, like poet,
Kwa era ya AI umezoea tu kuona vitu AI, kuona real na kuwa rare, bro.
wasee wanashinda, Exactly, that's why wasee they need to come physically ndo waone, hey, ikwangi AI, hey, inakuwaga amazing.
Unajua si wana interact na Sanaa Fusion kwa poster pale hivyo.
Anasema, hey, mna fix masauti nyi asesi nyinyi.
We guza guza tu link, chukua tiketi, kuja pata vijana.
Enda uchukue tiko, come, come, come by then, na by the tiko zinaenda sana. It's high time mwenye anataka kukama changamke.
Sasa kuna hiyo piece yenye tutapiga ya mwisho ya Bwana Nipe.
Yes.
It's one of my favorites. Sijui muendeaje ama aje, we na Nevo, ni kitu moja mlipiga safi tena so siwezi taka tupige saa hizi juu nataka tumalize nayo.
Asante. True.
Director ananiambia we have around 8 minutes za kumalizia malizia.
Ah, nice.
So I want us to talk to ladies. Tumetoka month of love.
Yeah.
Tumetoka month of love na unawapendaga sana.
Ah, of course.
Kuna ile ya Mokoro.
Ile fulani.
Ah. Tunataka kuwadungia moja. Tumepigia Wakenya dedication.
Yeah, get paid.
Tumepigia vijana through the Get Paid.
Yes.
You get paid, hadi jaba hiyo ni vijana kabisa, mpaka wengine hawaelewi njia yetu ya kupata furaha.
Yeah. Kabisa.
Tumepiga hiyo. Tuingie kwa madem wa mama, tuseme all the women in their lives, ndio?
Sawa, tuwapigie. All the ladies.
And then tukitoka hapo hivyo one more time tutakuwa tukimalizia malizia.
True, eh?
In that kumalizia, Joshy Poet won't do lines za Kikwetu because he has been giving us all those lines za Kikwetu all through katikati ya hii show ama katikati ya hii interview, and that's why he's telling you 25th itakuwa hivyo. So 25th, come expecting to hear a lot of English, a lot of Swahili. Kama wewe ni kijana, come please prepared with Sheng, na ni Sheng ya hapa Nairobi, so tukamtulani na pia kama wewe ni na mando mamo sie, tafadhali unakaa unapata Kikamba kiko packed hivi to capacity.
Bana jo. True.
Kama wewe ni mzazi, kama wewe ni lady ama unatamanigi kuwa mzazi, hii ni yako.
True story. Let's get it.
Joshi Poet on Art and Culture Monday.
Nguma musyi mama ambeiye ngoo ya mwana niyukitawa usuvio nomboya tukivoyanea na kutunga muvea. Nguma musyi mama ambeiye veva wa mwana niukitawa usuvio nomboya tukivoyanea na kutunga muvea. Susu nake atila mbesa syake sya usee o kiasi nikwate fare. Naumie musyi na ivuku ya kuandika mashairi na mea ma kumala kwa limelight natiie ndata ta asanii angi. Mami sisya matuku no maingi kuma nauma musyi kila kiwu naendie umantha ngasyokethya nakyo. Ninisi wikulasya nako kadem keva kangulilikanie no nye nenda utwika karau wendo ketha natonyie kushoot shots. Daddy oyu no mwandiki wa mbathi cha useng'ya ndinaandika mbee wa chorus one day see your son Twitter rise one day be a son at a rise daddy yila ivuku no tuisandika oyu nende andika summary nikomanite na asanii macelebs kadhaa nende osusya gallery mabro namo monaa ta nakwatie mbesa nonaa ta mockery susu ndukatate ambata ndanasyokethya kila kiwu naendie umantha ngasyokethya nacho ngasyokethya nacho.
Nani amewachwa nyuma? Nani amewachwa nyuma? Okay, Kitui, Makueni na, oh, unajua pia wakujagi Nairobi sana.
Ataka subtitles.
Though nimeanza kucheki vijana wa Ukambani wameanza kujituma sana, wameanza kuwa inspired sana watu kama Rankada ndo walikuwa wanajitoa.
Oh yeah.
Kuna Mbithi na kamna ubaya sana kutoka hizo maeneo za kwenyu.
Mbithi Gram. Yeah.
So guys, the show is a multidisciplinary concept in form of language, in form of the performances that will be there.
Hatari.
Joshy Poet will not be alone. Come and experience Joshuology 25th April 2025. Poster ndo hiyo vile unaiona hapo hivyo on the screen, ladies and gentlemen. Tickets ziko at www.sanaafusion.co.ke. Ni kusupport vijana wakiunda show tunatokea. That's where sustainability iko. Tumesema future iko katika sisi wa Kenya kujibamba juu future unapata kila mtu ako deep kwa kazi zake. Kuna wale wako in the world of sijui websites nini macoding, wanashindaga tu hapa kutu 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 kutu, tap tangelei tap tengelei dola tap tengelei. Watu hawapatagi chance ya kuenjoy hii pesa.
True, manze.
Kuna wengine wa forex wamesoma forex, wamesoma, hawapatagi pesa ya kutumia hiyo pesa, time ya kutumia hiyo pesa.
Mbanka anashinda amekaa pale the whole week.
Hawezi ishi TikTok live. Tokea hivi ukutane na watu.
Tokea.
Tunakwambia ni pale YWCA.
Tokea.
Tuambie kuhusu choice of e hall ama choice of this venue.
Oh yeah. Yes.
Yeah.
Yes, so YWCA, kama vile mnajua, it's among the big six. Hiyo ni Young Women Christian Association. Yeah, iko pale hivyo Mamlaka Road. It's a walking distance from Tao. One of the reasons tulichoose juu ya convenience ya maguys wenye watakuwa na tiko. Ndio msee asi lost. Unajua
Kweli kweli.
manze tuliekaga show time fulani msee alifika ikiisha. So exactly, manze alishika tiko thao, so hatutaki mambo kama hiyo.
Ikiisha. Na ako na tiko manze.
Convenience iko sawa. Hall yenyewe iko place very strategic. Hall yenyewe ni very beautiful for photos. So wase wenye watakuwa wanakaa itakuwa fiti sana, na pia vile mtakuwa mnakaa itakuwa fiti na comfortable. So yeah.
When you talk about photography inamaanisha wao watajipigia ama?
No. We are documenting everything. So we ukikam, of course picha yako itakuwa
Kabisa. Hivyo hiyo ndo design kwa bili yao.
kwa bili yetu.
Hiyo ndo design ya vijana. Design ya, unajua kitambo ilikuwa ni uende event ama uende sherehe and then paparazzi.
Yeah. Picha zilipigwa design.
Paparazzi ameziekelea pale hivyo.
Ukose kubuy, itabaki hapo.
Wewe kuja uchukue. Ukiweza, alafu kuna watu ubuy juu ukikosa kubuy anaogopa kurogwa.
Oh,
Asijui huyu atapeleka wapi hii picha yangu.
so lazima tu niende nayo.
So unanunua tu. But ukiingia Joshuology pale hivyo, Young Women in Christian Association, si ndio?
Yes.
YWCA, picha ambazo utapata pale hivyo zote zitakuwa ni kwa bill ya Sun at Rise Concepts.
Yes.
Ladies and gentlemen, nataka tumalizie hii show ama interview ya Sun at Rise hapa hivi because it's a concept yenye itakuwa ikikujaga kila time. Wanaundaga, wana make sure kila time wana curate kitu, wana curate kitu ikiingiana na art na ingiana na culture guys. Sisi tuna make sure tunakuguzia juu sisi ndo hizo ndo vitu zina make KU to be the best university in this country. Tunajali maslahi ya vijana, tunajali sustainability, na sustainability na come hapo hivyo kwa kupunguzia watu mzigo. Wewe ukilipa tu 800 unajua una enjoy na hutatoa zingine za paparazzi za kutafuta picha sijui nini, maswala kama hayo.
Yes.
So Joshu,
Yes sir.
kuna watu walikuwa hapa hivi wa shule inaitwa Al Maktub Girls na wananikumbusha sana sisi the enzi zenye tulikuwaga in high school, tunataka kwenda university, tunataka kwenda university kubwa kubwa, sijui tunataka kwenda kwa nini, sijui tunataka kwenda on TV.
Allah. Yes. Manzejo, man. Shooting stars. Yeah. Yes.
Na through tu kuandika barua na kuhakikisha amekuja KU, lazima watapitia hapa hivi.
Yeah.
So as KUTV is giving practical training in media, we are also offering exposure to such young talents. Juu kama vile umesikiaga time and again that we've witnessed the evolution of Sun at Rise kutoka 2021.
Yeah.
I know because I was here. I remember very well juu nilikuwaga host wa Thursday and then my host wa Monday hakuaga my friend, tukakuja kwa Karen ndo tukasema hey, hii kitu ni kama ni tamu sana, tupeleke mpaka Thursday.
Bro. Yeah. Karen.
So tumewatch hizi zote and I believe in power of exposure. Wewe mtoto wako akiwa kwa high school na ameingia KU mapema, ameweza kuinteract na the biggest library in Eastern Central Africa, which is PML, Postmodern Library. Ameweza kuinteract na high quality facilities zenye ziko hapa hivi KU, including our science zones and this particular platform that we are on, which is Kenyatta University Television. Exposure inakuwa tamu tena zaidi. So we continue to encourage such things to happen. Kama high school yenyu yuko hapo hivyo, mnaweza andika barua alafu inafika, na tukiendelea hivyo tutakuwa tuna make sure saa zingine hata tunakuja kwenyu huko kwa community ndio tuweze kuincrease hiyo sustainability. Na pia naomba Mungu nione siku zingine tushatoka Nairobi kabisa, tunasikia Joshuology leo iko Makueni, Joshuology leo iko Turkana, Joshuology kwa hawa watu wa Nakuru wenye they have to travel from Nakuru to come and experience the experience of Joshuology here in Nairobi.
True. Au sio,
Tumeingia pia huko pale, wameanza kufanya hizi vitu.
true. Yeah, nimecheki.
Kenya Theatre Awards wanafanya.
Wanafanya.
Ipo siku sana Rise, ladies and gentlemen.
Tutapiga.
Tupige hiyo ya mwisho kabisa.
Tutapiga. Au sio? Asante sana. Let's get it. Nairobi, Mombasa, Kisumu. It's Joshu Poet, you already know. Mlianza October 25th, 69 mkipiga Kenyatta Dimanga. Massacre ili happen, iliwa affect mpaka na manga. Decolonize mind yako. Legacy politicians bado wana run narrative ya mzungu. Tribes hazifai kupigana, hawa wa kuincite kina Wamunyoro wa kwende.
Kwende.
Fungua macho ucheki. Authenticity utaipata kwa Wathiong'o, hana jina ya kizungu. Hawa mapolisi bado wanatuua kwa cell. Tuingie in the 70s na 80s. Dunga luku ya Super Mazembe tucheze mziki. Not our monkey, not our circus. Si tusha embrace capitalism. Na hii poverty wanga iko engineered. Wejiulize, hii ni politics ama politics? Na tukieka hope kwa wanasiasa, si mnacheki Kasongo ni bwana we nipe, bwana nipe, bwana nipe.
We nipe. Bwana nipe pesa.
Kenya kuna njaa.
Hatutuene. Ai!
Kenya kuna njaa, tuko na Turkana na kuna baa la njaa.
La njaa.
Na alidai State House Uhuru alikuwa na kata all over. Kanisa pia mtusaidie bana, ombeni tupewe a spirit of discernment. Sahi kizungumkuti ni kujua nani ndo imposter na nani ndo ako real. Johnson nasikia bado anasaka ja
Bwana nipe.
pesa, watoto wana njaa.
Bwana nipe pesa. Ai!
Kali kubwa tena zaidi, mpenzi mtazamaji, inabidi juu ya time zetu tumalizie hapo hivyo. Nataka mwatch ile documentary tuliweza kufanyia hawa journalism school ya journalism club ya Al Maktub Girls. Ikue hii inaendea ma principals, ma chief principals, inaendea hao inspiring students wenye wanauliza gai manze, kwa hii high school yetu hatutawaienda KU, kwani hiyo imeundiwa tu sijui Alliance sijui nini. Pia nyinyi mkiweza kuwatch hii, get in touch with Boni alafu mjue venye itafanyika. Bwana Nipe.
Bwana Nipe je.
Kijana huyu wa Bwana Nipe anaitwa Josh Poet. 25th April 2026, please, na mimi nawaomba make sure mmetokea pale kwa wingi tena zaidi from all counties. If you're watching this from Mombasa, if you're watching this from the Lake region, make sure una land pale hivyo YWCA. Tumesema iko hapo hivyo Mamlaka Road.
Opposite Nairobi School.
Opposite Nairobi School. Tafuta tu hapo hivyo Nairobi School. Opposite uko ndani.
Hapo.
Twende kazi, Boni.